Majambazi kutoka Kenya yawaibia benki ya CRDB bilioni 3 na kutokomea nazo kusikojulikana. Hii ilikuwa ni habari ya mjini kwenye vyombo vya habari vyote mwaka 2002. Majambazi waliohusika katika wizi huu wa bilioni 3 kutoka benki ya CRDB alikuwa si mwingine, kiongozi wao alikuwa ni Kennedy Onyachi. Huyu jambazi alikuwa anapenda kutumia akili sana katika mambo yake, lakini pia alikuwa na wasaidizi wake wawili. Wa kwanza kabisa anaitwa Chazi Njoka, huyu ni mzee wa mambo ya grrrr. Huyu wa mwisho alikuwa anaitwa Abdukarim Mongi. Huyu alikuwa ni mtu wa intelijensia kufanya uchunguzi eneo la kufanyia wizi au ujambazi. Tukio hili la wizi wa bilioni 3 kutoka CRDB lilitokea katikati ya jiji la Dar es Salaam asubuhi mapema kabisa. Kwenye jengo la Benjamin Tower kwa pembeni kuna ofisi ya CRDB branch ya Azikiwe. Kwa nyinyi ambao mnapanda madadada kutokea Mwenge, madadada ya hovyo hovyo, ukishuka kwenye kituo cha Posta Mpya, mbele yako ndo eneo lile lenyewe la tukio ambayo ni branch ya Azikiwe CRDB. Kikundi hiki cha majambaka kutoka Kenya kikiongozwa na Bwana Kennedy Onyachi wanasafiri kutoka Nairobi, Kenya mpaka jiji la Dar es Salaam, wanatafuta nyumba. Kumbuka kiongozi wa intelijensia wa kikundi hichi anaitwa Bwana Abdukarim Mongi. Huyu ndio mtaalamu wa kuangalia eneo la tukio. Sasa wanafanya mishemishe, wanakuja kugundua eneo zuri la kupiga tukio ni benki ya CRDB pale Azikiwe branch, posta kabisa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wanaanza kusuka mpango. Mpango wanakuja wanasema, kwa sababu sisi ni majambazi ambao tunatumiaga akili sana, hili tukio tutaingia hivyo hivyo kwa kutumia akili. Umeelewa? Sasa wanakuja na mpango mmoja kabambe sana. Majambazi haya yanasuka mpango kabambe kama ufuatao. Majambazi haya baada ya kufanya uchunguzi walijua benki ile funguo za strong room, sehemu ya kuwekea hela, huwa zinakuwa za watu wawili. Yaani lazima awepo branch manager, lakini na msaidizi wake ndio wanakuwa mara nyingi wanahifadhi funguo za strong room. Na mlango wa strong room ya benki yoyote ile huwezi kufungua bila funguo mbili zote kufungua kwa pamoja. Majambazi haya yanakuja na plan. Yanasema benki hii tutaivamia asubuhi na mapema kabisa kabla ya wateja hawajaingia. Tutaingia na wafanyakazi wanavyoingia na sisi tutaingia. Tutaingiaje? Majambazi haya yakasema na yenyewe enda kushona uniform kama za benki ya CRDB. Kwa hiyo wataingia kama wafanyakazi wengine. Unaona akili ilipotumika hapa, ili mapolisi wasishtuke kabisa kwamba kuna majambazi wameingia. Lakini majambazi haya baada ya kuangalia mpango wao vizuri, yanasema ni muhimu tuyafahamu majina ya meneja wa benki na msaidizi wake. Basi kiongozi wa intelijensia Bwana Abdukarim Mongi anafanya intelijensia zake, anakuja kuyafahamu majina ya meneja wa benki ya Azikiwe CRDB pamoja na msaidizi wake, ambaye meneja anakuwa Bwana Boaz Mpupila na msaidizi wake anaitwa Cleophas Mwangomela. Hii inakuwa ni hatua muhimu sana katika mpango wao, manake hawa ndio huwa wanashika funguo za CRDB benki branch ya Azikiwe strong room, chumba cha kuwekea pesa. Oya, siku ya tukio majambazi haya yanapiga mishemishe mzee, yanapata uniform ambazo zinafanana na wafanyakazi wa CRDB. Lakini pia wanaenda muda ule ule ambao wafanyakazi wa CRDB huwa wanaingia kazini. Basi mzee, wanafika pale, mapolisi wanawaangalia, wanajua hawa ni wafanyakazi wa CRDB. Majambazi yale yanaingia sawa sawa na wafanyakazi mpaka ndani. Yakifika yanafunga mlango wa benki. Hapo hakuna mtu kuingia wala kutoka. Baada ya hapo yanamkamata mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa yuko jirani naye, anaitwa Boniface Tem. Wanamweka bastola kichwani. Baada ya hapo wanatangaza tangazo moja. Wafanyakazi wote wa CRDB kaa chini, wewe bonge huko kaa chini, unakaa unasimama nini?
Wote mko chini ya ulinzi, kaa chini.
Mko wote chini ya ulinzi.
Kaa chini, mleta usenge.
Tunaomba wafuatao wanyanyuke haraka sana.
Tunakufa leo.
Tunamuomba meneja wa benki Boaz, lakini pia na msaidizi wake Bwana Mangomela wanyanyuke haraka sana. La si hivyo huyu tuliyemnyoshea risasi ya kichwa tunamtawanya mavi sasa hivi.
Mnisamee wakuu.
Hapo ka Boniface Tem kalikoshikwa kameshajinyea na kualisha kila kitu kwa mamake. Umeelewa? Basi bwana, wale wafanyakazi ambao wameitwa wanajifanya wamenyuti.
Oa, sisi tunamtawanya mavi huyu.
Wanatangaza wewe sisi tunamuua huyu. Baada ya hapo akina Boaz na mwenzie Mwangomela ambao ni manager, inabidi tu wanyanyuke moja kwa moja kwa sababu wanaogopa mfanyakazi mwenzao watauliwa kwa sababu wenyewe wasiponyanyuka.
Basi yaishe wakuu, ndo sisi basi basi. Mnaleta usenge hapa?
Basi majambazi wanasema wewe kaa pembeni. Wanawasema nyinyi hapa itabidi mtuongoze moja kwa moja mkafungue strong room. Hapo mzee wakina Kennedy Onyachi mwanangu wamenuna ile mbaya mzee.
Wanaingia moja kwa moja, zile funguo mbili zinaingizwa huku, anakaa bwana Boaz huku Mwangomela, wanafungua ile strong room. Baada ya kufungua ile strong room, wanaingia moja kwa moja, yanachekelea kinoma majambazi, wanakomba bilioni 3 wanaweka kwenye mabegi. Baada ya hapo wanatoka tena benki kama wafanyakazi wa kawaida. Mapolisi hawakushtukia hili tukio, na majambazi haya yanatokomea kusikojulikana. Kufikia mida ya saa 4 kamili, vyombo vya usalama vyote Tanzania vinakuwa vishajua kwamba benki ya CRDB Azikiwe wameibiwa bilioni 3. Oya, kamata kamata inaanza hapo, watu wafanyakazi wote waliokuwepo wanakamatwa, wanawekwa ndani, wanahojiwa. Oya, usalama wa taifa wenyewe wanatimba mzee, wanahojioji pale watu nini na nini na nini. Basi watu wa usalama wa taifa wanakuja kugundua bwana, hawa majambazi walikuwa wametoka Kenya, na majina yao yanakuwa yameshafahamika kwamba waliofanya tukio hili ni wakina bwana fulani fulani fulani. Basi usalama wa taifa wanapiga simu Kenya, wanawaambia usalama wa taifa wa Kenya, bwana, tumeibiwa bilioni 3 kwenye branch ya Azikiwe na wafuatao ndo wahusika, bwana Kennedy Onyachi, bwana Charles Njuka na Karim Mongi ndo waliotuibia hizi pesa. Tunaomba hawa vijana wakamatwe haraka sana. Basi vyombo vya usalama wa Kenya vinafanya mishemishe mzee, vinakuja kuwakamata vijana hawa wakishafa, wameshanunua manyumba, wamenunua magari na everything. Vijana wanaishi magood, lakini magood life. Lakini pia benki akaunti zao zimenona ile mbaya. Wao wanakamatwa mzee, wanaambiwa wewe nyinyi hizi hela mmezitoa wapi? Si mmeiba Tanzania, tumeshawashtukia. Wao inapigwa mishemishe mzee, wanafanyiwa extradition, yaani wanasafirishwa kutoka Kenya wanakuja Tanzania kwa ajili ya kuhukumiwa. Oya, ile kesi inaenda faster faster, wanahukumiwa miaka 30 jela. Mpaka leo hii ninavyoongea, vijana hawa wako Konga wanasota. Huo ulikuwa ni wizi wa benki ya CRDB Azikiwe branch mwaka